Hapa tuseme maneno machache na tueleze umma wa Tanzania mwaka huu 2017 siku hiyo ya vijana duniani tutaiadhimishaje katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo mara zote inaadhimishwa tarehe 12 mwezi wa 8 ya kila mwaka. Kwa hiyo mwaka huu 2017 siku hiyo tutaiadhimisha pia. Sasa maadhimisho ya siku ya vijana duniani kwa mwaka 2017 kwenye nchi yetu ya Tanzania, tumekubaliana kufanya yafuatayo. Maadhimisho haya ya siku ya vijana duniani yatafanyika kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 12, lakini tutayafanyia hapa hapa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu, makao makuu pia ya shughuli za serikali. Na sababu ya kufanyia maadhimisho haya mkoani Dodoma, nadhani wote tunatambua, ni pamoja na kwamba sasa Dodoma imekuwa ni makao makuu ya nchi, na maadhimisho haya yanafanyika kwa mara ya kwanza toka serikali ilipoamua sasa kuhamishia makao makuu ya serikali katika mkoa wa Dodoma na katika mji wetu wa Dodoma. Lakini vile vile ni uwepo wa viongozi wengi waandamizi wa serikali. Kama tunavyojua, mawaziri wote wameshahamia Dodoma, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, manaibu mawaziri, watumishi waandamizi wa serikali wengi wameshahamia. Na kama mnavyojua sasa tunaelekea awamu ya pili na awamu ya tatu ya kuhakikisha kwamba watumishi wengine zaidi wanakuja hapa Dodoma. Kwa hiyo kwa kweli tunaenzi pia maagizo ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na azma yake ya kuhakikisha kwamba serikali inahamia hapa Dodoma yote kwa ujumla katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa hiyo maadhimisho haya tutayafanyia hapa Dodoma. Sasa lengo la siku ya vijana duniani kiuhalisia sasa ni kuadhimisha siku hiyo na kuiwezesha jumuiya ya kimataifa na jamii kwa ujumla kupata fursa ya pamoja, kwanza kusherehekea, lakini kutambua nafasi za vijana katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na kijamii kwenye nchi zao ambazo vijana wanaishi ama wanatoka huko. Lakini hii inatokana, wote tunafahamu, na ukweli kwamba vijana ni kundi kubwa sana sana katika jamii yoyote, na hata kwetu Tanzania vijana ni wengi. Lakini vijana wote tunajua kwamba ndio wenye nguvu zaidi ya kufanya kazi, na vijana ni wabunifu, hilo wala halina pingamizi. Vijana pia hubeba mara nyingi chachu ya mabadiliko chanya katika jamii yoyote ile, na vijana ndio warithi kwa kweli wa taifa mahali popote. Sasa kwa mwaka huu wa 2017 Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo imepewa pia dhamana ya kushughulikia masuala ya vijana katika nchi yetu ya Tanzania, wakati wa kuadhimisha siku hii ya vijana duniani, vijana huwa wanafanya shughuli mbalimbali na zile zitakazofanywa kwenye nchi yetu ya Tanzania nitazisema. Sasa shughuli ambazo huwa zinafanyika katika maadhimisho haya ni pamoja na makongamano na matamasha. Na lengo la haya makongamano na matamasha mbalimbali kwanza ni kuhusianisha kauli mbiu ya kila mwaka na malengo ya kiutekelezaji wa programu na shughuli mbalimbali za vijana kwenye nchi husika. Lakini vile vile kunakuwa na matamasha ya michezo na burudani mbalimbali, na kama mnavyofahamu vijana wanapenda michezo, vijana wanapenda burudani. Lakini vijana wamekuwa wakifanya pia shughuli za kujitolea katika maadhimisho hayo ya kimataifa kila mwaka katika nchi mbalimbali na hata kwetu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kumekuwa na shughuli za maonyesho ya kazi za vijana. Na vijana wana kazi zao nyingi tu za namna mbalimbali. Kwa hiyo mara nyingi pia wamekuwa wakitumia nafasi hiyo, na sisi kama serikali, lakini Umoja wa Mataifa umekuwa ukiwapa nafasi ya kutumia siku hiyo ya kimataifa ambayo inaadhimishwa kwa ajili yao kufanya maonyesho ya kazi zao. Lakini kumekuwa pia kukifanyika maandamano ya amani, kuwafanya vijana kuonyesha ni kwa kiasi gani wao pia ni chachu ya amani katika nchi zao. Kumekuwa na magwaride.
Lakini pia vijana wamekuwa wakitakiana heri na kupongezana kwa kadi, kwa zawadi mbalimbali na kukumbukana tu na kukumbushana umri wao wa ujana na majukumu yao katika kujenga taifa na kuchangia katika uchumi kwenye nchi yao.